Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Na ukifanya kampeni, manake siye Mungu aliyekuchagua, waliyekuchagua ni wale waliokupigia kura.
Huyu ambaye anatoka, huyu ambaye anatoka, alafu utamkuta anaanza kutapakanya taarifa kwa wenzake kwamba unaona alikakaa anafanya kampeni ndio maana kapita. Je, wewe ulipokuwepo wao kufanya kampeni?
Na ndio maana mwalimu, watumishi kama hao Biblia inawaita kwamba ni watumishi wa mishahara.
Subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu. Asante.
Yes, asante sana mtazamaji wetu wa Dot Connect TV. Tumekukaribisha kwenye kipindi chetu cha Chekecho Lako. Leo tutaenda kuchekecha mada nyingine kama unavyotuzoea. Mada ya leo, chekecho ya leo haiendi mbali kabisa na mada unayoifahamu, ni ile tunayoita namna gani, ni namna ipi, namna gani tufanye kwa kuwapata viongozi wa kanisa. Ni namna ipi, namna sahihi ya kuwachagua viongozi wa kanisa. Tunajua ulimwenguni viongozi wanateuliwa, wanachaguliwa. Tunaenda kwenye sanduku la kura, tunaenda tunafanya hivi na hivi, ulimwenguni tunafahamu. Lakini je, kanisani ni kupitia njia ipi tuwapate viongozi sahihi? Ina maana chekecho lako linataka liseme kimaandiko, tukiambatana na Biblia, ni namna ipi ambayo ni sahihi, ambayo inaweza kutupeleka kuwapata viongozi sahihi. Kwa hiyo kwenye mitambo tupo watatu, mmoja ataenda kujitambulisha baada ya mwingine, alafu utaenda kusikia michango yao ili kujua ni namna gani Mungu alitaka zaidi sana wa watu aidha viongozi wateuliwe kusimamia kondoo zake. Karibu ambao tuko nao kwenye line. Uingereza, karibu.
Asante sana. Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Shukrani Kimba. Mimi ni mchungaji, naishi hapa Uingereza. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hichi ili usikie kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu, naamini ya kwamba kitakusaidia sana. Asante.
Karibu Canada.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kualikwa tena kwenye kipindi hichi cha Chekecho Lako. Kwa majina ninaitwa Mackenzie Swedi, ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu, napatikana nchi ya Canada, Syria, Halifax.
Yeah, asante. Kama gisi tumeintroduce ya kwamba chekecho lako litachekecha leo ni namna gani wateuliwe wapatikane viongozi wa kanisa, namna sahihi ya kupatikana kwa viongozi wa kanisa. Basi nitahitaji michango yenu walioko kwenye line, tujue ni namna gani tusaidie dunia, tusaidie kanisa, tusaidie watu wa Mungu kujua tupitie wapi mpaka wapi ili kuwapata viongozi sahihi wale ambao Mungu anataka. Karibuni.
Asante sana kabisa. Tukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 26, hapo ni kipindi ambacho tayari Yesu Kristo amepaa kwenda mbinguni, na wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa kwenye mchakato wa kumchagua ni nani atakayekuwa mrithi wa Yuda. Na baada ya hapo Biblia inatuambia kwamba eti Petro aliita kikao cha wale mitume 11 waliobaki ili waangalie ni jinsi gani ambavyo watakavyokwenda kumpata mtu atakayekwenda kuchukua nafasi ile. Biblia inatuambia kwamba waliomba Mungu. Baada ya kumaliza kuomba wakaingia kwenye kura. Lakini kitu ambacho huwa najiuliza sana, kwa nini hawakusubiri Mungu awachagulie wao wenyewe hadi waende kwenye kipindi cha kufanya kura? Na ukiangalia baada ya kura walimpata Matiasi, ya kwamba huyu ndiye ambaye atakaye kwenda kuchukua nafasi ya Yuda Iskariote. Mwalimu na mtumishi, unaweza ukatafuta kwenye Biblia kuanzia Matendo ya Mitume hadi Ufunuo, hautasikia kazi hata moja ambayo huyo Matiasi aliyoifanya. Yaani inaonyesha kwamba yule Matias haikuwa ni chaguo la Mungu ya kwamba akaa vile nafasi ya Yuda Iskariote. Yaani kuonyesha kwamba wao hawakwenda kumwacha Roho Mtakatifu amteue ni nani atakayekuwa mtumishi miongoni mwao, ili waendelee kupeleka ile kazi ya injili mbele. Wakakwenda kuchukua akili zao ya kwamba tupige kura. Walipopiga kura wakapata Matiasi, lakini Matiasi hakuwa msaada wote ule kwa wanafunzi wa Yesu Kristo, na ndio maana hutosikia habari zake tena ndani ya Biblia. Kwa hiyo njia mojawapo nzuri ni njia ya kusubiri Roho Mtakatifu ateue kiongozi. Asante.
Asante kwa mchango wa kwanza. Karibu mwingine.
Ni shukuru mchungaji Shukrani kwa ajili ya mchango wake, ni mzuri na uko sahihi sana. Lakini labda mimi niseme hivi, tunaposema kanisa kuwa na uongozi, kwanza ni mapenzi ya Mungu. Kule kwamba kanisa tuwe na viongozi, hayo ni mapenzi ya Mungu na ni mpango wa Mungu. Kwa sababu Mungu aliposema tuumbe mtu kwa mfano wetu, na yaliyo mengi ambayo mwanadamu anayafanya katika wema yametokana na kule kuwa mfano wa Mungu. Alafu Mungu mbinguni kwenyewe aliko na malaika na wazee 24 na wenye uhai, kuna utaratibu ambao aliwawekea na kila wamoja wanafanya kile ambacho Mungu alitaka wakifanya. Kwa namna hiyo hata walipo wanadamu lazima pia tujiwekee utaratibu, na ndio chanzo cha uongozi, kuweka utaratibu. Na hii ni asili ambayo tuliitoa kwa Mungu Baba yetu, kule kujiwekea utaratibu, kule kuweka mambo kuwa yanaenda katika namna ambavyo yanatakiwa kwenda. Uongozi wa kwanza pale ambapo Mungu alimuumba Adamu, akamuumba na Eva, lakini pia akampa Adamu mamlaka ya kutawala. Pale uongozi tumeshauona. Akampa Adamu hayo mamlaka ya kupanga vitu majina, ya kutengeneza bustani. Ni sehemu ya kuweka utaratibu, mazingira aliyopo mtu yakae kwenye utaratibu. Lakini pia hata wanapokatwa wawili watatu wakae kwenye utaratibu. Ndio maana mwanaume akapewa mamlaka juu ya mwanamke, mwanamke akaambiwa atii. Unaona uongozi wa Mungu uko hivi. Lakini tunapokuja kwenye kanisa lazima tuwe na uongozi. Swala lako mimi nakubaliana nalo. Tunawapataje viongozi wa kanisa? Kusema ukweli, kama ambacho amekiongea mchungaji Shukrani, huo ni mfano tosha ambao tunaona namna ambavyo baadhi ya watu walitumia utaratibu wao kwa ajili ya wapate mmoja kati ya viongozi walioachwa na Yesu. Lakini tukija juu, yeye Yesu aliyowateua wakina Petro waliojiwekea utaratibu, tupige kura tumchague mmoja. Hao wakina Petro ambao wanapiga kura, wao walichaguliwa kwenye kura? Jibu inakuja, wao hawakuchaguliwa kwenye kura. Sasa jiulize, hilo la kura walitoa wapi wakati wao wenyewe hawakuchaguliwa kwenye kura? Ndipo mwanadamu anapoanzaga kwenda tofauti. Ninachoweza mimi kukiongea kwa awamu ya kwanza ni kwamba uongozi au kupata viongozi wa kanisa kumeharibika kutokana na mitazamo yetu sisi wenyewe wanadamu, mitazamo ambayo haikutokana na Mungu, imetokana na dunia, imetokana na ulimwengu. Hii ndio tuliyoikopi hiyo mitazamo tukaiweka. Wakati hiyo Biblia au neno inasema tusifananishwe na watu wa dunia hii. Ama tusifuate matendo ya dunia hii. Sasa hili swala limetoka duniani, sisi tuliokatazwa kufuata dunia hii katika swala la kupata viongozi wa kanisa, asilimia kubwa ama 98 tumefuata watu wa dunia hii. Yaani kile kinachofanywa watu wa dunia hii ndio tumekopi vile vile na kuleta kanisani, kitu ambacho binafsi naweza kusema kwamba kwa asilimia kubwa ipo tofauti na mapenzi ya Mungu.
Yeah, asante kwa michango yenu, mmeenda vizuri kabisa. Nirudi nyuma kidogo. Yeah, wakati Mungu alipochagua Israeli akasema nataka iwe taifa langu, na likawa hivyo. Baadaye akamweka Musa kuwa kiongozi, na alipomweka Musa kuwa kiongozi kabla wakati alimweka Musa kuwa kiongozi akamweka hivyo, ila ilipofika miaka huko mbele walikokwenda akasema ngoja tu, wanadamu akasema na wao wanataka wapate mfalme, hawataki viongozi, wanataka wapate mfalme kama mataifa mengine walivyo na wafalme. Basi Mungu akaamua basi fanyeni ya kwenu. Sauli huyo akasimamia kuwa Kiongozi. Yaani ili shida mara nyingi huwa linasumbua. Mungu anapowaambia binadamu kwamba tukienda kwa njia hii ndo sawa, lakini viongozi eza binadamu wanataka wao wampeleke Mungu anavyotaka. Wakasema kwamba hamna, hatutaki kuongozwa na Mungu ambaye hatumuoni. Mataifa mengine wana Mungu wao wanayemuona, wana nani, kiongozi wao wanamuona. Kwa hiyo na sisi tunataka mfalme. Basi Sauli akaja akawepo, akatesa akatesa mpaka akajutia. Na hali tena kama hii ya namna ya kupata viongozi, Mungu alikuwa na system nzuri sana alikuwa anatumika nayo awali. Kuna mara aliwaambia ingizeni fimbo zenu kwenye hekalu mle, ili itakaomea maua ndiye nitakayekuwa nimemchagua na yeye atakuwa kiongozi wenu. Sasa hii system vipi, Mungu ndo alisitisha au binadamu huko nyuma walipinga wenyewe? Naomba tuchangie kwanza kwa hili ambalo lilikuwa vema kabisa, ingizeni miti, ingiza gongo mle ndani, alafu Mungu ajichagulie mwenyewe. Gongo itakaomea maua basi na atakuwa ni kiongozi kwenu huyu. Hii system ilienda sehemu gani, mchungaji?
Ya hiyo ilikuwa ni system nzuri, ni system nzuri, na ndio maana watu wanasema kwamba eti Mungu habadiliki. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, hawezi kubadilika na mfumo wa maisha. Tatizo sana na hatari kubwa ambayo nakwenda kuiona sasa hivi ni jinsi ambavyo sisi au kanisa linavyopenda kuiga vitu vyote vile vya kidunia kuviingiza kanisani na kuona kwamba hapa ndipo ambako palipo sahihi. Mambo ya utumishi sio demokrasia kwamba eti lazima kila mtu achaguliwe au mchungaji, kila mtu achaguliwe au mwalimu. Ni mambo ya wito wa kuitwa. Unapoona mtu au kanisa limejiwekea system ya kwamba eti ni demokrasia, tunachagua kila baada ya miaka 5, miaka 10, hiyo inakuwa ni mfumo mwingine ambao upo chini ya mapenzi ya Mungu. Na mambo mengi ambayo yanakuja kujitokeza hapo inakuwa ni zile tamaa za watu. Kila mtu anapenda atawale, kila mtu anapenda atawale, na hivyo imepelekea watu wengi sana kuingia kanisani ambao labda hawajaitwa. Hebu jaribu kuangalia, ukiangalia 98% ya watu ambao wanasoma theology wengi wanapenda kuwa wachungaji. Yaani mtu anaenda kusoma theolojia kwa nia ya kuwa mchungaji. Sasa unakuta labda kanisani kuna wahitimu labda 200, lakini nafasi za uongozi labda ni 5. Kwa hiyo ile mifumo sasa, ili wale wengine sasa warizike, alafu ndio wanaingiza sasa ile system kwamba eti kuwe kunakuwa uchaguzi. Ile system kibinafsi mimi huwa sio mpenzi sana. Kusoma theolojia haija kufanya wewe kuwa mchungaji au kuwa mwinjilisti au kuwa mtume. Unaweza ukafanya theolojia lakini bado wewe ni shemasi kanisani. Mambo mengine yameingizwa kanisani kwa sababu ya tamaa ya kupenda zaidi sana.
Asante sana. Ya, mimi nafikiri mimi nikubaliane na anachokiongea Pastor Shukrani, yuko sahihi sana, yuko sahihi sana. Unajua kuna makosa ambayo tunayafanya sana kanisani, na ukiangalia makosa ya kanisani na tabia za Wakristo tunazozipigia kelele leo ni mbaya. Wakristo wanafanya mambo mabaya, tabia mbaya, hata wingi wa dhambi ndani ya makanisa, Wakristo kuzoea dhambi, Wakristo kufanya dhambi na kuonekana za kawaida. Chanzo kwanza kipo kwenye namna ya viongozi wanaosimamia hao Wakristo, kwa sababu wako viongozi wanaosimamia hao Wakristo wamekuwa viongozi lakini hawakuwa na sifa ya kuwa viongozi. Kwa hiyo ile mtu amekuwa kiongozi asimamie watu, wakati hiyo sifa alikuwa hana, wala ye mwenyewe hajitahidi, hajitumi ili angalau kupata hiyo sifa. Kwa hiyo ataendelea kufanya vibaya, kwa sababu kuna aina mbili za viongozi. Kuna mtu anaweza akawa kiongozi wa asili, amezaliwa hivyo, ana hicho kipaji cha kuongoza, na mwingine ni kiongozi wa kutengeneza, amesomea na akajitahidi. Lakini mambo ya kimungu hayaendeshwi na kiongozi wa kusomea. Kwanza uwe kiongozi uliopewa Kuongoza na Mungu. Ndio maana Musa alipata tatizo. Sidhani kwa hao wachungaji tulionao leo kama kuna mchungaji hao wetu wetu, hao wetu wetu, nikisema wetu wetu mnawaelewa, hawa tuliowazoea zoea. Sidhani kama kuna mchungaji ambaye ana masomo makubwa kuzidi ya Musa. Lakini Musa bado alisema, Bwana, hawa watu sitawaweza kuwaongoza, kwa sababu Musa, si kwamba Musa hana elimu, alisoma vitu vingi. Anasemea nini? Hawa watu uongozi wao ni tofauti na huu tunaofikiria wa kibinadamu. Unapoongoza watu wa Mungu wanahitaji huyo Mungu, huyo Mungu wao awe kwanza ndani yako, naye huyo Mungu akuruhusu wewe kuwa juu ya hao watu kuwaongoza. Tunashuhudia wote, Mungu alimwambiaje? Akampa kwanza nguvu ya nani? Ya Haruni. Haleluya! Unaona huko eh? Kwanza alimpa nguvu ya Haruni. Kwa sababu gani Mungu asimwambie tu wewe najiweka mimi Mungu wote wote ndani yako, hauhitaji msaada? Na Mungu angekuwa nao uwezo, kwa nini hakufanya hivi? Ila bado alisema Haruni ndugu yako. Ina maana kuna kitu ambacho kilikuwa ndani ya Haruni ambacho hicho kitu hakikuwa ndani ya Musa. Sasa hicho kitu kilichokuwa ndani ya Haruni kisichokuwa ndani ya Musa kilihitajika kwa wana wa Israeli ili waongozwe vizuri. Haleluya. Sasa je, kuna mchungaji leo anayejiassess, je, nina kile kitu kilichomo ndani ya Haruni ili niende kuongoza watu, ama nina kile cha Musa tu, ama hata cha Haruni sina, cha Musa sina, niko na cha kwangu mimi tu. Unaona shida? Kwa hiyo sasa hivi makosa yanaanzia hapo. Wachungaji wengi, viongozi wengi wa dini wanakuwa viongozi, lakini wanakuwa hawana kile kitu cha kimungu cha kwenda kuongoza watu. Na pia tumekuja kuingiza asili iliyo mbaya ya dunia, ya ulimwengu ndani ya kanisa kwa ajili ya kupata viongozi. Umeleta mfano mzuri bwana Brother Mela hapo, kilichokuwa kinafanyika awali, fimbo zinawekwa hapo, ya nani itanenepa, ya nani itachipuka, ili ionyeshe kwamba Bwana amemkubali huyu. Kilitendeka hivi. Tukija kutoa mfano, hata mfano wa Musa, wakati Musa anatoa wana wa Israeli Misri kuwaleta Kanaani, alijikuta kwamba mzigo ni mkubwa, kunahitajika majukumu, watu wapewe majukumu mengine. Je, alitumia uchaguzi kura? Hakuna kura. Alipoint, Biblia inasema kwamba akachagua watu wengine miongoni mwa wale, sio kwamba wakachaguana. Hata wakati Musa alipotwaliwa, hata wakati Musa alipokufa, Haruni akaja kuchukua, Joshua akaja kuchukua hatamu, hakupigiwa kura. Mungu akampointi moja kwa moja, hakupigiwa kura, Mungu akampointi moja kwa moja. Iko mifano mingi na mingi na mingi na mingi. Yesu mwenyewe alipowachagua wanafunzi, wachungaji wake aliowaachia kanisa, akupiga kura na yeyote, akapointi pa pa pa, wewe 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 wewe. Na wakati Yesu anaondoka, aliacha mfumo huo huo kwa wanafunzi wake wa kuchagua. Alisema hivi, Petro, lisha kondoo wangu. Akusema kwanza mlishane. Haleluya. Lisha kondoo wangu. Akasema Petro, chunga. Ina maana kuna mamlaka anayopewa mtu ya kipekee ya kwenda kusimamia wengine. Mpango tulionao na kanuni tunayoiona sasa hivi, na mimi nisimumunye maneno, tunakwenda vibaya ya kura. Ni mpango wa dunia ambao ulikwenda ndani ya kanisa. Kweli Biblia inasema ya kwamba kura inasema kura huondoa ubishi, sijui huondoa ubishi. Yes, Methali inasema hivyo, kura huondoa ubishi. Inasema kura huondoa ubishi, haijasema kura huchagua viongozi.
Viongozi wema, wale wema.
Na ndio maana mwalimu, kwa kuongezea hapo ambako uliposema, ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 40, Biblia inatuambia kwamba lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Inapofika neno utaratibu katika hali ya kuchagua viongozi, ni lazima kuwe process nzuri ambayo itakayo kuwepo ili kuwapata hao. Na ndio pale ambako niliposema pale mwanzoni ya kwamba wanafunzi wa Yesu walifikiri ya kwamba kwa kupiga kura ndipo ambako watapata mrithi wa Yuda. Kumbe ambao waliokwenda kumchagua hakuwa na msaada wote ule katika huduma ya Mungu. Na ndio maana kabisa kanisa linatakiwa liwe makini sana katika hali ya kumchagua mtu ambaye atakaye kwenda kuongoza. Kwa maana wengi wamejiingiza makanisani kwa siri, wamekuja na zimoja ajenda ambazo hazieleweki za kuumiza kanisa. Na ndio maana kanisa au kanisa lina taratibu zake. Taratibu ya kwanza inakuwa ni msingi wa kiroho ambao tunaita ni doctrine. Kila kanisa lina doctrine yake. Sasa kuna baadhi ya makanisa ambao wametumia doctrine hiyo vibaya sana kutoka katika uhalisia wa neno la Mungu. Ili uingie kanisani ni lazima kwanza ujue kwamba hili kanisa linaamini nini katika uongozi, linaamini nini katika Roho Mtakatifu. Lazima kwanza hayo mambo uyaelewe, ndio ambayo tunayaita kwamba hayo ni doctrine ya kanisa. Lakini ukiangalia madoktrine mengi sasa wameingiza vitu vingine ambavyo havipo. Jambo la pili linakuja ni uongozi, leadership. Unapokuja ule msingi mzuri wa kiroho, viongozi wake sasa wanatakiwa waweje, wapatikane kwenye utaratibu upi? Unapotoka kwenye uongozi kuna kuja nidhamu. Je, huyu kiongozi ana nidhamu kiasi gani? Ni mkosefu wa adabu? Ni mbishi? Ni mtu ambaye haelewi? Ni mtu ambaye ana hasira? Ukitoka kwenye nidhamu unakuja sasa kwenye ibada. Huyu kiongozi atongozaje ibada? Je, nidhamu yake kama ni mbaya, je, kweli ataweza kuongoza watu kama hawa? Na ndio maana utakutana viongozi wengine wamejawa na mahasira, hawaeleweki, wabishi wale ya juu. Je, unajiuliza kwamba je, kweli huyu ni mtume au kweli huyu ni mwinjilisti? Yaani vitu ambavyo wanavyovifanya haviendani kabisa. Kwa hiyo ni lazima kanisa kuwe na utaratibu ambao utakuwepo, ambao utaendana na msingi wa kiroho, ambao utaendana uongozi mzuri, ambao utaendana na nidhamu mzuri, kisha ibada iweze kuwa njema zaidi sana. Lakini mambo yote hayo yamekwenda kuachwa nyuma. Yaani watu wamefanya vitu vingine, yaani ni ile tu miemko, ni kukopi na kupesti ya kwamba ili ndio nzuri ili kuwafurahisha watu wengine, lakini kumbe mbele mbele ambacho Mwenyezi Mungu inakuwa sio njia ambayo sio nzuri.
Mmeenda vyema mpaka hapo. Kuna jambo nimewakopi mmeliongea, naomba nirudi hilo, kwamba kuna watu unakuta ni 200 wamefanya wanasoma theolojia, na mchungaji Shukurani amesema kwamba tusifichane, 90% ya wale watu wanalilia wanachotafuta pale ni uchungaji. Mama mmoja kongwe alikuwa anapita sehemu fulani ninapofahamu, akapita akaona kwa mbali watu wanavaa viremba, vikanzu vyeusi vyeusi, ilikuwa maeneo ya kanisani. Akauliza hivi, akauliza kijana mwingine, kijana, pale kuna nini? Yule kijana akamjibu kwamba pale leo wanafanya graduation ya Biblia, wana graduate wale wamehitimu, wanakuja sasa kuhitimishwa. Akasema kanisa linapata shida. Wale wote ye. Kwa hiyo yule mama yule kongwe bibi alikuwa na akili, yani aliangalia akasema vita vinakuja tayari. Sababu ngoja kwanza tunataka kila mtu mimi nilikuwa nataka hivi, kama kutakuwa chuo cha Biblia kiwepo, lakini isiwe kwamba kwa sababu umetoka chuo ndo umekizi viwango vya kuitwa mchungaji. Hapana. Mpe certificate, mwambie kwamba nenda na unahubiri porini, nenda, kuna watu ambao hawajapata injili, anza kazi sasa baba. Lakini kila anayesoma Teolojia anatazamia tu kwamba siku si nyingi tu nitakuwa mchungaji. Na wengine wanasukumwa na ndugu zao mle kanisani kwamba fanyeni jitihada, maana unajua kwenye mkoa wetu bado tungali wadogo kwenye kanisa. Kanisa linaweza kupelekwa na wengine. Kwa hiyo inatakiwa sisi Wahaya tuwe juu, tusigandamizwe na Wakuria. Sasa unapoanza mpango huo kuambia ndugu zako waende wasome kwa sababu hiyo, akili zako zimo hazimo?
Yeah. Brother Mela, unajua Biblia ambacho ndicho kitabu kinachotupa muongozo. Biblia imekamilika. Na ndani ya Biblia mna mifano mingi sana ambayo tunatakiwa tujifunze kwayo na tufuate. Mara nyingi sisi Wakristo tunapofanya vitu, lazima kila kitu atakachokifanya Mkristo, hasa jambo linalohusu kanisa au maisha yetu ya kiroho, mambo yanayohusu imani, lazima hilo jambo liwe na reference ndani ya Biblia. Kama Biblia haitakuwa imesema fanyeni hivi, kama haitasema hivyo, basi lazima tuwe na mfano wa mtu fulani aliyewahi kufanya, ili tuseme sasa kwamba kama tunafanya hivi, hata kama Biblia haijasema, lakini tunafanya kwa sababu fulani alifanya hivi na Mungu akakubali, fulani akafanya hivi na Mungu akakubali, hapo inaweza ikawa vizuri. Sasa tukija katika mtiririko, tuachane na habari ya ukuhani, kwa sababu tukianza toka mwanzo wa makuhani mpaka mwisho wa ukuhani, ule ukuhani wa Agano la Kale, hayupo kuhani aliyepigiwa kura, huyo hayupo. Kwamba watu walikaa wakakaa chini, tumchague sasa kuhani. Kuna tofauti kati ya kuhani na mfalme. Sauli alikuwa mfalme, na wao waliomba Mungu tuongozwe na sisi tupate kiongozi, kwa maana ya mfalme. Alikuwa wa mwili, hakuwa wa roho yule. Ndio maana bado tukija kwenye masuala ya kiroho, bado Sauli alitegemea makuhani wa kiroho. Kwa hiyo hatuwezi kuchukulia Sauli kama modo wa kupata viongozi wa kanisa. Hakuwa kiongozi wa kiroho, alikuwa kiongozi wa taifa. Kama leo ndo angeitwa rais. Haleluya. Kwa hiyo tukija kwenye masuala ya kiroho sasa, makuhani wote hakuna aliyepigiwa kura. Na leo mpaka wachungaji wetu wa leo bado wanatumia lugha sisi makuhani wa Bwana. Tukija kwenye mfano, ninyi makuhani sawa, makuhani wenzenu walichaguliwa mnavyojichagua, tutapiga X hapo. Kwa hiyo ukuhani huu wa leo utakuwa fake. Watupige kura tuchague kuhani. Makuhani wa zamani hawakupatikana hivyo. Hilo ni moja. Lakini pia tukija kwenye Agano Jipya, wachungaji wa kwanza katika Agano Jipya, kwanza tumweke Yesu, kwa maana yuko katika Agano la Kale, yuko kabla ya maagano yote, Agano la Kale na Jipya. Ila kwa sababu yeye ndo aliyelileta Jipya, tumhesabu tena na kwenye Agano Jipya. Akachagua wachungaji 12. Wale 12 aliowachagua, je, aliwachagua katika mfumo tunaochagua sisi? Amna. Lakini pia akaja mchungaji mwingine aliyekuja baada ya wale 12, mchungaji Paulo, ambaye tena anaitwa tena mtume Paulo. Sawa, yeye alikuwa na vyote. Haleluya. Huyu Paulo ni role model wa watumishi wa leo. Paulo ni yani role model tunamhitaji kwa Kiswahili ni mfano wa kuigwa, eh? Tunajifunza sana kwake, kwa Paulo. Twende kwanza kwenye mfano wa Paulo, yeye kama mtu tunayejifunza sana kwake masuala ya kiroho kwa nyaraka zake. Katika wachungaji wote aliowataja na aliofanya nao kazi, je, kuna baadhi waliokaa chini tupige? Paulo akasema pigeni kura kuchagua kiongozi wa mahali hapo? Hapana, amna. Sasa hapa tunaenda huku kote ili tujifunze hili limetoka wapi, tuthibitishe dunia na Wakristo na wachungaji kwamba mfumo wa kupandisha kura kupata mchungaji ni wa kishetani, ni wa kidunia, hautokani na Mungu. Hata kama kwenye vitabu vyetu vya maongozi, doctrine na katiba zetu vipo, lakini hilo aliko kwenye mapenzi ya Mungu. Tusome Hebu tujaribu kwanza kusoma, sio tujaribu, neno la Mungu alijaribiwa. Linasomwa moja kwa moja. Hebu tusome kitabu cha Tito. Tito sura ya kwanza na mstari wa 5. Mimi ninasoma Tito sura ya kwanza na mstari wa 5. Tito sura ya kwanza na mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema hivi: hii ndiyo sababu nimekuacha huko Krete. Paulo huyo anamwambia Tito, sawa? Hii ndiyo sababu nimekuacha huko Krete, ili uweze kuweka kilichobaki na kuteua wazee katika kila mji kama nilivyokuelekeza. Haleluya. Tito akaambiwa na Paulo awe anateua wazee katika kila mji. Huu katika kila mji maana yake kila panapopandwa kanisa. Kwenye mji fulani kumepandwa kanisa, Tito unateua wewe, chunga. Kijiji fulani, mji fulani kumepandwa kanisa, kituo, Tito unateua. Hapana, mnachaguana. Nimesema haya, lakini labda tungejiuliza, mimi nafikiri Bwana Mela, labda tungekuwa tuna swali hivi, mchungaji anayechaguliwa kwa kupigwa kura anakubaliwa na Mungu au labda hapo ndo pangenoga sana. Lakini kwa utaratibu, mimi nafikiri kwa utaratibu huu, utaratibu sio wa kibiblia, sio wa kimungu, sio wa kineno, ni utaratibu wa dunia ambayo serikali za dunia zili impose ili kusajili. Tunaposajili makanisa wanakagua zile katiba. Haleluya kanisa. Ngoja hapa nipaweke sawa. Serikali za dunia, ili kanisa liitwe kanisa lazima liwe na katiba. Inapopelekwa ile katiba serikalini ili msajiliwe, serikali inataka kanisa liongozwe kama serikali. Ndio maana ili mbembeleze serikali muone ninyi ni watu huru, mkandamizi watu, mnafanya kazi na watu, mnasikiliza watu. Ona utaratibu wetu wa kupata viongozi, tunapiga kura, tunafanya hivi, tunafanya hivi, serikali kubali watu kusajiliwa, kuona kumbe mnasikiliza watu wote. Lakini hiyo tabia sio ya kimungu. Kanisa la kimungu haliwezi kuendeshwa hivyo. Haleluya.
Ni hivi, asante sana. Wakati unasema habari ya Paulo, nimependa. Yeye Paulo mwenyewe alipatikana vipi? Matendo ya Mitume 13:2. Mungu anawaambia mitume, nitengeeni Barnaba na Paulo. Mimi Mungu nimesema nitengeeni hawa watu hawa jembe hizi. Sasa Mungu aliyemteua Paulo na Barnaba kakafa au bado yupo? Kwa nini kanisa leo lisiseme Mungu tunasubiri sauti yako? Kama mijamaa mimoja imekosa kujua kuomba, muachie watu ambao wataweza kulibeba kanisa kwa kumwomba Mungu mwenye kanisa lake au aongoze. Sababu gani? Mungu hajanyamaza, Mungu hajafa, hatuna Mungu bubu. Anaongea mpaka leo na hajashindwa kuchagua kusema watu nitengeni fulani kwa kazi ile niliyowaitia. Lakini uchaguzi ulipitika tena katika Matendo ya Mitume, ulipitika uchaguzi. Naomba nisome Matendo ya Mitume 6, nitaanza 3 mpaka 5. Tuone uchaguzi ulivyopitika, yaani tuone mtindo wa uchaguzi wa Mungu. Umesema kwamba basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima, ili kuwaweka juu ya jambo hili. Hiki ni kipindi kanisa limepata shida, taharuki, wajane wanashindwa kuhudumiwa, mayatima, watu wote wameegemea upande wa neno. Wakakaa chini wakasema hapana, Tuchague watu saba, tuchague watu saba miongoni mwetu, lakini sharti la kwanza huyu mtu awe ambaye anashuhudiwa vema. Pili, awe amejawa Roho Mtakatifu. Hii sio kazi ya babu yako, hii ni kazi Roho Mtakatifu aonekane ndani ya huyu mtu. Hapa hatuji kwenye familia yenu hapa, hapana. Roho Mtakatifu awe amejaa ndani ya huyu mtu. Lakini mwisho wanasema kwamba mwisho miongoni mwenu watu saba baada ya Roho Mtakatifu tena awe mtu mwenye hekima. Ehe, wakisema hekima ndo amefika kwa Yesu tayari hapo. Ndo Yesu mwenyewe huyo, ndo Yesu mwenyewe. Sasa unaona ya, ina maana ili uchaguliwe, uchaguzi unaweza kuwepo, lakini masharti yazingatiwe. Wewe ulipochukua karatasi ya kumchagua fulani, uliomba ili Mungu akufunulie kwamba fulani amejawa Roho Mtakatifu, nimpe huyu kura au vipi? Ina maana Mungu anataka kwamba mkisema tuchague, sharti lipo pale. Sasa huu tunaokwenda nao ambao Marekani ametuletea ndo shida. Unaona nchi za nani za Afrika waliambiwa kwamba ili mpate misaada mpaka nchi yako ikubali demokrasia. Na marais wengi wakasaini, mpaka kuna nchi, baadhi ya nchi ya Afrika walikataa kusaini mapema, wakasema hamtapata misaada. Lakini walipoona wenzao wanaanza kujengewa mabarabara, kupewa misaada hivi na hivi, wanafanya hivi na hivi, tumebaki nyuma. Wakaenda kukubaliana na mkataba kwamba tusaini ili tupate msaada na sisi. Maana Ufaransa walikataa kutoa misaada bila kusaini nchi iwe na demokrasia, iweke kwenye iwe nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo na kanisa likalazimishwa hivyo hivyo kwamba kukue demokrasia kanisani. Ilipoingia kanisani demokrasia, shida limeota. Na mtu ambaye hana Mungu anaambiwa kwamba aende achague, ambaye hana Mungu anachaguliwa. Hii sio kanisa la babu yako, ili ni la Mungu. Kwa hiyo kama uchaguzi utakuwepo, tuzingatie vigezo, lakini hii haikufanyika mara zote. Hii ukiangalia tukiweka kwenye mzani ni kama pasenti 10, lakini pasenti 90 Mungu aliteua watu wake yeye mwenyewe.
Ya, napenda kuongeza hapo ambako mwalimu amepazungumza Matendo ya Mitume 13 na mstari wa 2. Hapo kabisa ni napapenda sana kibinafsi kwa sababu na ndo pale ambako tuliposema mwanzoni, watu wengi wamejiingiza kanisani wasipoitwa. Yaani mtu ameingia kwenye mfumo wa kuchaguliwa na kuwekwa kuwa labda kiongozi wa kanisa, lakini hajaitwa kwenye ile nafasi. Na ukiangalia habari za Paulo na Barnaba, Paulo yeye alikuwa na vipaumbele ambavyo Mungu alimpa kwenye maisha yake. Cha kwanza, alitakiwa kwanza ahubiri kwa wafalme, kwa mataifa na kwa nyumba ya Israeli. Na alipoona kwamba hii sehemu kuna ibada, akaenda pale kujumuika na kuweza kuomba. Roho Mtakatifu akashuka akakata ibada kusema kwamba hapana, wawekeni hao watengeni Paulo na Barnaba, muombee, alafu muache huru waondoke, kwa sababu huduma yao sio hapo. Kuna nafasi ambako nataka wao waende. Yaani watu wao wamechaguliwa kwenye nafasi ambazo wanatakiwa waende. Unaweza ukang'ang'ania sehemu, kumbe Mungu hajakuweka kukaa kwenye hiyo sehemu. Kuna sehemu nyingine ambayo Mungu anakusudia uweze kuenda. Na ndio maana mwalimu, ukiangalia watu wengi sana, mtu anaweza kuwa alikuwa ni mtumishi mzuri, lakini ghafla anapotoka kwenye ile sehemu yake, ile wito ambao ulikuwa ndani yake inakwenda kushuka. Ndio maana utajikuta mtu ambaye labda alikuwa anahubiri vizuri, lakini ule upako umeondoka. Kwa nini? Kwa sababu labda umeng'ang'ania kukaa sehemu ambayo Mungu hajakuweka au hajakuita ya kwamba kama ali hapo. Barnaba na Paulo waliambiwa kwamba waondoke, hawatakiwi kukaa pale kwa sababu huduma yao sio pale. Asante.
Ndio, karibu Mwalimu Makemsi kwa kuchangia.
Katika kitabu hichi ambacho tumekisoma cha Matendo, kwa Matendo ya Mitume ya Kinatusaidia kuangalia baadhi ya sifa ambazo tunaweza tukazitafuta kwa mtu ambaye anatakiwa apewe kuongoza au kusimamia jambo la kanisa. Hichi kitabu hakikusema twende kupiga kura. Na Biblia inaposema nichagueni watu, haina maana kwamba nendeni kupiga kura. Kuchagua watu ina maana kwamba watu wako wengi, na katika hao wengi tabia ziko tofauti tofauti. Ninyi mliopewa mamlaka sasa juu ya jambo hili, chagueni katika hao watu wengi mlionao. Mungu sasa anatoa vigezo, nichagueni watu wa namna hii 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 hii. Kwa hiyo haijasema twende kupiga kura. Yaani kupiga kura na kuchagua haina maana. Wewe Papa Mela, sunakuwa na nguo zako 3, 4, 5, koti zako sunazo kama 30, 20 hapo. Sasa unapokwenda kuchagua ya kuvaa, kuna kura hapo? Si zote za kwako, ngoja nichague moja. Hakuja wa kura hapo. Hapo una watoto, mfano una watoto 4, 5, 6, 7 ama watoto 12 tunavyozaa sisi. Sasa unataka uchukue mmoja uende naye sokoni. So unachukua katika wale wengi ulionao. Sasa utawaita tupige kura wanangu, nini nipate mmoja wa kwenda naye sokoni. Watakwambia bwana tunahitaji uje na mtoto mmoja. Unachagua mmoja kati ulionao. Sasa mpaka upige kura ndio upate huyo mmoja unayetaka. Kwa hiyo watu ndio tuelewe. Kwa hiyo kuchagua ina maana kwamba kupiga kura. Hizo tabia ziko sawa. Kuna tabia ya kupata viongozi. Hivi tunaenda kibiblia, lakini hatujasoma vitabu vya uongozi vilivyoandikwa na watumishi mbalimbali. Sisi tumeona tujikite tu kwenye neno la Mungu, tusisome vitabu, kwa sababu vitabu hivi nje nje ndivyo vinavyoweza kutupeleka tena misituni. Twende kwenye Biblia. Matendo ya Mitume ulioisoma 3:12 ametuambia mtu mwenye kushuhudiwa, mtu mwenye Roho Mtakatifu, mtu mwenye hekima. Lakini pia tusome Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 2. Unaona? Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 2 anasema hivi, na mambo yale uliyoyasikia kwangu. Paulo tena anamwagiza nani? Mchungaji Timotheo. Ehe. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Kuna uaminifu. Tuko pamoja Mela? Uaminifu. Bado Paulo anamwambia haya maneno niliyokupa mimi, haya mambo niliyokupa mimi, hayo nayo uwape waaminifu watakaofaa hao nao kuwapa wengine. Ndivyo alivyo hata maisha ya uchungaji. Ukipewa uchungaji leo, lazima pia uwe na watu waaminifu watakao urithi huo, nao wawe na wengine waaminifu watakao urithi huo. Sasa tukija hapa hivi, hizi sifa zote ambazo zinatajwa na Biblia, anapewa mwongozo yule mtu ambaye ana mamlaka ya kuteua. Hivi ndivyo vigezo vya kufuata ili ateue mtu. Haleluya! Ehe. Awe mtu mwenye kushuhudiwa, au mtu aliye na Roho Mtakatifu, au na mtu mwenye hekima, au na mtu mwenye uaminifu. Je, tunapokwenda kupiga kura, hivi vigezo ndio huwa tunaviweka ubaoni kwamba tunatafuta mtu wa hivi tusaidie Pastor Shukrani? Hivi ndivyo vinavyowekwa. Sasa tunataka kuchagua hii. Hizi ndio kriteria zinazowekwa pale ubaoni za kuangalia ili upigie mtu kura au vipi? Kwa sababu ndo za Biblia.
Hapana, hapana, hivyo sio vigezo, hivyo sio vigezo vya kupiga mtu kura. System nyingi sana, makanisa mengi sana, yani huwa wanakata kwenye baraza, alafu watu mnaanza sasa kupendekeza majina jina kama ni watu watano tupige sasa kura sasa. Lakini wasiwasi yangu mimi, wasiwasi wangu kubwa sana, yani kuangalia ile ni jinsi gani ambavyo kura hizo zinavyotendeka, na ndio maana utaona baada ya kura au kipindi cha kura kuna kuwa hata hali ya kampeni kuliko mtu kukamata nafasi ya kuomba Mwenyezi Mungu ili Mungu amfunulie yale mapenzi yake. Mtu anachukua nguvu sana kufanya kampeni. Na kwenye kampeni kunaweza kukawa chuki, Unaweza kukaa maneno ya ubaguzi, na ndio maana unaweza ukajikuta kwenye kura mtu anamchagua mtu kwa sababu labda ni mtu wa kabila lake, kama ambavyo mtumishi Mela alivyosema hapo, kwa sababu kama mimi ni Mkurwa, unachagua mtu wa kabila lako ili tuwe nyingi, lakini haufuati vile vigezo. Yaani jambo kubwa hapa ni watu au watumishi tunapokwenda kanisani au sehemu yoyote kwenye maconference, katika hali ya kuchagua, ni vizuri sana tusikie sauti ya Roho Mtakatifu inasemaje ndani yetu, kwa sababu tukienda sisi wenyewe tu bila kusikia sauti, tutakwenda kuchukua au tutakwenda kuchagua watu kulingana tu na mitazamo yetu, kulingana na kupenda kwetu, na kulingana na ile tu kuona kwamba huyu ni mtu ambaye namfahamu, nikimwangusha ataniona vibaya. Hiyo sio nzuri, na ndio system ambayo inafanyika kwenye makanisa. Yaani hakuna ule muda kwamba Roho Mtakatifu anasema nini. Mungu bado yupo, Mungu bado anaongea. Kwa nini tumbane Mungu? Mimi mwalimu niliwahi kupata nafasi nyingi sana hapa hapa Uingereza na pia Afrika. Kuna baadhi ya kanisa ambazo nazifahamu karibuni 4 ambazo nilipatia ofa za kufanya huduma kwenye makanisa yao. Lakini niliwaambia hivi, hayo mambo ambayo mnayoniambia hapo ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu amewaambia mimi nije huku nikafanye huduma huko. Kuna mwingine mchungaji ambaye alituma delegation yake. Alafu alipokuja kwangu nikamuuliza swali moja hivi, kwa nini unapenda nihamie kwenye kanisa lako ili mimi na wewe tufanye kazi kwa pamoja? HO, mimi na wewe tunaongea Kiswahili, mimi na wewe tunaongea lugha moja, mimi na wewe tunatoka sehemu moja. Yaani mambo ambayo aliyokuwa ananiambia yalikuwa ni mambo tu kwangu niliyachukulia ni mambo ya ukabila, ya kwamba nihamie huko kwa sababu ya ukabila, lakini sio mapenzi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mimi haja nifunulie kwamba nije huko, si kwamba nifunulia nitakuja. Na ndivyo ambavyo ilivyo hata kwenye kura. Watu wasichague tu kwa sababu huyu ni rafiki, huyu ni nani. Tukae chini kusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini katika hali ya kuchagua. Lakini system ambayo tunayo sasa hivi sio nzuri, tuseme kweli, system sio nzuri. Atuachie Roho Mtakatifu nafasi ya kujifunua kwetu.
Nina swali. Tangu lini Mungu amekuwa bubu?
Mungu hajawahi kuwa.
Sasa wale tangu maaskofu na wale wachungaji wengine wote na mpaka wengine mmeshajikuuzia majina, hamujiite tena maaskofu, mnakuwa mnajiita mtakatifu sana. Sawa, ninyi mpaka na yule mtakatifu sana. Kwa nini mnapoteza nafasi ya Mungu? Kwa nini mnataka kumfanya Mungu kuwa kama bubu? Na kama inafika kipindi ya kuchagua watumishi, kwa nini msiseme kwamba tutafanya siku 7 kwenye mfungo na Mungu humu atasema? Kwa nini tusikamate system kama hiyo?
Jambo kubwa mwalimu, kama ambavyo nilivyosema hapo awali, yani kuna mfumo fulani ambao ulitengenezwa na watu waliotangulia. Ule mfumo ambao unakuwa ni doctrine na ule uongozi ya kwamba hata ukija lazima ufuate huu utaratibu, na usipoendana na ule utaratibu unaonekana wewe ni mpinzani wa kanisa. Na ndio maana sasa hivi ninaandika kitabu changu ambacho kinaitwa Nguvu ya Mabadiliko. Nguvu ya Mabadiliko, kuna sehemu ambako nazungumzia kuhusu ile process ili mtu afike kwenye mabadiliko, kuna process ipi ambayo mtu anatakiwa kuifuata. Na kwenye process hiyo, wewe ukijaribu kuifanya process hapo, kuna either ufanikiwe au either upigwe chini kuonekana kwamba wewe umekuwa ni mpinzani wa kanisa. Yaani unapojaribu kuleta mabadiliko kusema kwamba jamani, huu mfumo haukuwa mfumo mzuri, turejee kwanza tuombe Mwenyezi Mungu ili atufunulie, atuonyeshe ni mfumo upi wa kuendana nao. Yaani utaona mtu kwa mfano ukienda kwenye vyuo vya theolojia, mtu unafunzwa kwamba utaratibu wetu uko hivi, doctrine yetu iko hivi. Yaani unapotoka kwenye chuo unakuja na ule mtazamo ambao uliokuwepo labda miaka 100 kabla ya kuwepo. Kwa hiyo hata kama ukija nao pia unaingia kwenye system ile ile moja. Watu lazima tukubali kubadilisha vitu fulani, tumwachie Mungu nafasi ya kuchagua watu wake ambao anaotaka mwenyewe, kwa sababu kanisa sio la kwangu, kanisa sio la kwako, sio la kwako, kanisa ni la Mungu peke yake.
Swali la pili ninalo.
Ili twende kujibu haya ambayo yanatoka hapa. Wakati uchaguzi unakuja, nikafanya kampeni, yaani utafikiri mbunge wa serikali, ukafanya kampeni, sio ajabu ukapitishwa wewe ukawa ndo nani, ndio askofu wa kanisa hilo la WWW. Alafu baadaye tu ile kumaliza tu siku ngapi, 5 6, wanakuja watu mlangoni kwako kwamba Mungu alitutabiria hilo, yaani Mungu alituambia kabla hata ya uchaguzi kwamba utapita, wewe ndo amekuteua. Hivi kweli huu unabii na kilichopitika vinaoana?
Yeah. Mimi labda niseme hivi. Unajua Biblia inasema kwamba hata roho wa giza hujigeuza kama roho wa nuru. Na yako mambo mengi sana, sisi ni Wakristo bahati nzuri, yako mambo mengi sana yanayofanyika makanisani au katika maisha yetu ya kiroho ya Kikristo ambayo ni ya hovyo kabisa, tena ya hovyo, ya kishetani, tena ya kiuongo. Kwanza niseme hivi, Pastor Shukuru ameongea neno. Kiongozi yeyote anayepatikana kwenye uchaguzi, na makanisa mengi tu, hatuwezi kutaja majina ya makanisa, tuweke tu ni bracket. Makanisa mengi kama kwetu Tanzania, makanisa yote yanayopita kwenye utaratibu wa kufanya uchaguzi, kwa maana ya nini? Ya uchaguzi wa kupigia watu kura, kampeni huwa zinafanyika sana. Na ukifanya kampeni, manake siye Mungu aliyekuchagua, waliyekuchagua ni wale waliokupigia kura. Kwa lugha nyingine, yule aliyekupigia kura ambaye ndo amekuchagua, yeye huyo manake ndio amekupa kazi ya kufanya.
Kwa jina rahisi tunaita ndo bosi wako.
Ndiko ninakoelekea. Manake kwa sababu bosi wako si ndo anakupa kazi ya kufanya, ndo mwajiri wako. Kwa hiyo anayekupa hicho cheo ni yule aliyekupigia kura. Kwa hiyo kama ni ndio amekupa cheo, manake sasa amekupa kazi yeye, na ripoti utaripoti kwa yule aliyekupa kazi, ndio mwajiri wako. Sasa watu waone madhara ya kupewa cheo cha kimungu kwa kupigiwa kura. Maana ndio kinachotokea kwamba sisi ndio tuliomchagua. Sasa amefanya nini hivi? Uchaguzi mwingine bwana, hatutampigia kura. Na ni kweli mkienda uchaguzi mwingine wanakunyima nini? Kura. Manake siye Mungu anayekuchagua, umewekwa na wanadamu na wameamua kutoa, wanakufanyaje? Wanakutoa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kiongozi yeyote anayepatikana kwa njia ya kupigiwa kura, huyo hatokani na Mungu, anatokana na wale waliomchagua, na ndio mabwana wake, ndio walio na mamlaka juu ya cheo chake, ndio watakaomweka na ndio walio na mamlaka ya kumfanyaje, ya kumtoa, sio Mungu. Haleluya! Huo ni mfano ambao uko dhahiri, na ndio maana tunaambia watu kwamba mfumo wa kupiga kura umetoka duniani, kwa sababu marais wanapigiwa kura, wabunge wanapigiwa kura, na wananchi wakikasirika na utendaji kazi wake muhula ujao hawatampigia kura, anabaki uraiani. Na ndicho kinachofanyika mpaka kanisani. Nina kitabu kimoja hapa ambacho nimekichukua kwenye maktaba yangu hapa. Hichi kitabu ni cha Kiswahili, bahati nzuri chenyewe sasa huku maandishi yataonekana kama amekaa upande, lakini kinasema kwamba nguvu hapa juu inaandika nguvu katika fikra chanya. Hapa inaandika siri 36 za kuongoza kwa mafanikio ya juu. Kuna chapter moja humu ambayo inasema njia 9 bora ili kupata viongozi wa kanisa. Ndani ya hichi kitabu maandiko yote ambayo tumeyasoma hapa na hivi vigezo ndivyo vilivyomo humu, lakini kuna kaeneo kamoja ambako nimetaka nikanukuu, ndio maana nimekuja hapa. Kuna kaeneo kamoja ambako mwandishi alikaweka, nataka nikanukuu. Amesema hivi hapo: ni vizuri zaidi mzee au kiongozi kufanya zaidi jambo kuliko vile ambavyo anafanya Mkristo wa kawaida. Papa Mela, tuko pamoja? Sasa kwamba kiongozi au mzee wa kanisa au mchungaji, yeye ni vizuri zaidi kufanya zaidi kuliko yule mtu anaye muongoza. Huyu ndio kiongozi atokanaye kwa Mungu. Haya, Yesu tuliona kila kitu, hakuna kitu ambacho wanafunzi wa Yesu walifanya sana zaidi ya Yesu. Akipo. Hivi tukija sasa hivi kwa maombi au wachungaji, wewe Pastor Shuku mchungaji, hivi hao wachungaji wanaomba sana kuzidi hata wale Wakristo wao? Tupime, kwa sababu mchungaji anayetoka kwa Mungu ana roho, ana roho wa Mungu, na roho wa Mungu atampeleka kuomba. Ndio maana mlimani Yesu akaomba sana kuzidi kina Petro. Walikuwa bado kumpokea roho, wasingeweza hawakuwa na roho, wataomba nani awasukume kuomba na hawana huyo roho? Sawa. Hivi hao wachungaji wanaomba sana kuzidi Wakristo wao? Hawa wachungaji hao tofauti na theolojia, hivi wanasoma neno sana kuzidi Wakristo wao baadhi? Hivi wanatoa sana kuzidi Wakristo wao baadhi? Hivi ni waaminifu, hivi ni waaminifu zaidi ya Wakristo wao baadhi? Hivi wana hekima zaidi, wanajazwa na Roho Mtakatifu kuzidi Wakristo wao? Ndo ile chekecho ya Pastor Mela ambayo niliiona siku moja inasema, kwa nini waombaji wanadharau wachungaji? Kigezo kikubwa, wachungaji hawaombagi, hawana roho, hawasemagi na Mungu, hawasemagi na Mungu, na ndio maana watu wa maombi wanawadharau. Sasa unamuongozaje? Masuala ya roho ni masuala ya kiroho. Kama huna roho, unamuongozaje sasa mtu aliye na roho? Bwana na roho ndo anatakiwa waongoze wote. Haleluya. Kwa hiyo mimi nije hapa hivi, samahani kwa kuongea sana kwa katika hii point. Kiongozi yeyote mchungaji apatikane kwa kupigiwa kura. Usijiproud wala asiende madhabahuni akashuhudia tunashukuru Mungu, kwa sababu hakuna Mungu hafanyi hivyo. Ushukuru waliokupigia kura, sio Mungu.
Ndiyo mwalimu, labda kwa kuongezea hapo ambako umesema, na ndio maana unapoangalia kipindi ambacho Mwenyezi Mungu alipomkataa Sauli kuwa mfalme, huyu Samueli alianza kumwombea msamaha na kufanya jitihada zote zile. Mungu akamwambia kwamba kwa nini unaendelea kumlilia huyo Sauli? Tayari nimemkataa, nimeshamchagua mtu mwingine ambaye atakaye kuwa mfalme na mchungaji. Na alivyomtuma Mungu alivyomtuma Samueli kuenda kwa nyumba ya mzee Yese ili ampake mafuta mfalme. Mzee Yese alianza kuleta vijana wake wengine ambao waliokuwa wakubwa, mili mizuri, ngozi nzuri. Alafu Samueli alivyomuona tu mmoja tu akasema kwamba cha huyu ndo ambaye Bwana amemchagua. Bwana akasema kwamba cha hapana, sio huyo. Akamwambia Yese, leta mwingine. Yese akaleta mtoto mwingine. Samueli akasema kwamba cha kumbe ndo huyu ambao Bwana amemchagua. Mungu akamwambia Samueli kwamba sio huyo. Alafu Samueli akamuuliza Yese, je, hauna mtoto mwingine ambaye hayuko hapa? Mzee Yese akasema kwamba nina mtoto mdogo lakini bado ni mdogo sana, na huyo kazi yake ni mchungaji wa kondoo, ya kwamba mlete huyo. Daudi alivyoitwa, hakuna mtu ambaye aliyeamini ya kwamba Daudi angelitawazwa katika ndugu zake, kwa jinsi ambavyo alivyokuwa amedharauliwa, alivyokuwa amewekwa kando. Mungu akamwambia kwamba huyu huyu ndio ambaye nimemchagua atakayekuwa mfalme na mchungaji, kwa sababu Daudi alikuwa ni mfalme pia alikuwa ni mchungaji. Akasema kwamba huyu huyu ndiye ambaye ninamchagua, kwa hiyo mpake mafuta ili aweze kuongoza watu wangu. Daudi alipakwa mafuta kipindi ambacho Sauli bado yupo madarakani. Akachaguliwa na Mwenyezi Mungu kwamba eti wewe sasa umechaguliwa, ni muda sasa wa process wa kuandaliwa sasa ni jinsi gani utakavyokinyakua kiti hicho ili uweze kuongoza watu wangu. Mungu alichagua. Macho ya Samueli, yeye aliona kile kizuri, aliona watoto wa mzee Yese ambao waliokuwa wakubwa wazuri, labda walikuwa na ujuzi mwingi ya kwamba walifaa kuongoza. Lakini kwa Mungu haikuwa hivyo. Kwa Mungu yeye alikuwa na mtazamo tofauti, na hiyo ndio hatari kubwa sana. Sisi tunaangalia watu, labda vyeo, labda elimu, amekaa kanisani miaka ngapi, ana experience gani, yani kama CV, kama mtu ambaye una apply kazi ya cleaning. Mambo ya Mungu sio hivyo. Mambo ya Mungu yana utaratibu wake ambao unatakiwa kufuata. Lakini utaratibu usipofuata, ndio kile ambacho mwalimu Kristo alisema hapo, utakuwa ni mtumwa kwa wale watu waliokupigia kura, lakini hautakuwa mtendakazi kama ambavyo Mungu alikuchagua wewe. Asante sana.
Asante sana kwa michango yenu. Naona mambo yanaenda vizuri kabisa. Yaani ni kama mnaanza kuona mnashuka, mnaenda mnahitimisha mada yenu. Mungu awabariki sana. Unajua kuna jambo, yani kuna jambo jamani linaumiza. Kuna jambo linaumiza. Leo wewe ndio ulikuwa kiongozi, ukapiga kampeni, ukapita. Kesho akaja mwingine, akapiga kampeni, akapita. Mwingine akaja, akafanya kampeni. Huyu ambaye anatoka, alafu utamkuta anaanza kutapakanya taarifa kwa wenzake kwamba unaona alikakaa anafanya kampeni ndio maana kapita. Je, wewe ulipokuwepo wao kufanya kampeni? Unataka kujipendekeza kwamba wewe ndio ulitoka kwa Mungu. Kipindi wote mlitumia system hiyo hiyo, na sio ajabu yeye huyu kipindi cha nyuma alikupigia kura, ulimpigia simu usiku kwamba twende tukamshambulie fulani nipite. Si uliacha na mfunza kwamba system ni hii, na yeye naye akafanyeje? Katumia naye system hiyo hiyo. Kwa hiyo kama mfano kama maombi yangu yangesikika, nimefurahi sana kwa kuwa kama kanisa la Free Methodist Church Kongo wamemaliza vikao vyote vya kufanya nani conference zote wamemaliza. Mbili tu na zikufanyika ziliahirishwa kutokana na matatizo yaliyotokea kule, hali ya usalama na mengine, Kivu ya Kaskazini na pande za Lulenge pale hazikufanyika hizi mbili, lakini maeneo mengine yote mpaka na Kinshasa kote wamefanya, wamemalizia Tanzania juzi tu hapa ndio sehemu ambayo ilikuwa ya mwisho wamemalizia. Kama askofu wangenisikia, kama angelisikia kikao hiki, askofu, rudisha kanisa kwenye misingi ya uchaguzi wa zamani. Mungu anaweza hata kufurahishwa angalau na ile. Watauana hawa, ndio maana wanauana hawa, watapigana mapanga. Unaona? Kwa hiyo lakini wakati Mungu anakuja na mti, kila mtu anaona mti umemea maua, wa Haruni umemea maua. Nani aseme? Nani afungue kinywa hapo? Lakini leo tunakokwenda kanisa huruma kabisa. Yaani kanisa huruma. Basi ngoja nikualike ndugu mchangiaji wa mada uende kuhitimisha. Unaweza kuambia watu nini, tushike kipi katika haya yote? Mchungaji ambaye anastahili ateuliwe, apitishwe vipi, achaguliwe vipi, awe vipi kiongozi ambaye Mungu anataka? Karibu, nitaanza na Mr. Mark, lakini vile Pastor Shukrani ataingia, Mr. Mark ataongeza, Pastor Shukurani atakuja kuweka kingine, tunaenda kufunga mpira wetu. Karibu.
Okay. Ya, unajua haya mambo tunayoyaongea ni mambo makubwa na ni makanisa machache sana ambayo viongozi wake wanachaguliwa kwa mapenzi ya Mungu. Ni makanisa machache sana, na haya makanisa machache yawezekana pia sio makubwa, hayana majina makubwa, lakini makanisa makubwa makubwa, na hata kama litakuwa kubwa, lina utaratibu wa kiongozi kutokupigiwa kura na chaguliwa, utakuta pia ni makanisa ambayo yanaendeshwa kwa mfumo kama wa kazi. Tuchukulie mfano makanisa kama Roman Catholic, sawa eh? Makanisa kama Lutherani, unaona, makanisa kama Anglikani, makanisa kama Moraviani, makanisa kama AIC, sijui wanaita sijui nini nini AIC, wale wale yeah, kama African Inland Church, vitu kama hivyo. Wale viongozi kama mchungaji huwa apigiwi kura, yaani watu wanaleta tumeletewa fulani. Sasa wale Wakristo wa chini wanakuwa hawaelewi amekujaje, ametumwa na misheni, lakini kutoka kule misheni kule juu alipigiwa kura. Yes. Sasa ila kuna makanisa sasa mengine hao wa Pentecoste, kwa sababu tumekuwa watu ambao yani sisi tumeshusha ile administration yetu, yani imeshuka mpaka na Wakristo wa kawaida kuelewa kila kitu mpaka kilichopo uvunguni. Ndio maana mpaka uchaguzi wetu mpaka Wakristo wa chini wanajua tunaenda yani sisi tuliweka hadharani wa Pentecost, kama sasa akina Free Methodist Church, akina TAG, FPCT, EAGT, yako mengi, unaona eh? Yes. Ninachotaka mimi kukisema kiko hapa hivi kwamba kuchagua mtu wa kusimamia kanisa ni kweli anachaguliwa na yule aliye na juu, lakini huyo mtu awe na roho, kwa sababu yule roho wa Mungu ndiye atakayemuongoza kuona mtu mwingine aliyejawa na roho anayeweza kufanya. Haleluya! Sasa hili tatizo la kupiga kura limetokana na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, serikali kulazimisha makanisa yawe hivyo na makanisa kutengeneza hizo taratibu kwa ajili ya kusajili. Lakini pia sehemu ya pili, hata wale viongozi wa juu ambao wangeweza kuteua watu kusimamia hawana Roho Mtakatifu ambaye huyo Roho ndiye angeweza kuwafunulia huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa. Sasa kwa sababu huyo Roho wa kufunua achague mwenyewe Roho, Roho wa kuchagua hayupo. Haleluya, Pastor Chuku. Yani kwa sababu Biblia inasema katika vigezo awe mtu anayechaguliwa awe mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu. Sasa wewe huwezi kuchagua mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu kama wewe mwenyewe Roho Mtakatifu hauna. Utajikuta umechagua aliyejaa mapepo. Unaona, kwa sababu roho hayuko ndani yako. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba kama watu watasikia chekecho lako hili tunalolichekecha leo, njia nzuri ya kupata viongozi wa kanisa. Biblia imeisema hiyo njia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, imeleta baadhi ya vigezo watu wa kuchaguliwa. Tumesoma pia Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 2, uaminifu pia. Sasa na zaidi ya yote, hichi kitabu ninachokisema Siri 36 za kuongoza kwa mafanikio ya juu, nacho kinakuambia kwamba kiongozi anatakiwa kujisogeza karibu zaidi na Mungu kupitia kusoma neno na maombi yako binafsi. Kwa hiyo wale viongozi wa juu walio na mamlaka ya kuchagua hapa chini lazima wawe watu wanaomba sana na kusoma neno sana. Sasa kwa kuwa hawaombi sana na wasomi neno sana, mtu akishapata theology, nimeshasoma sana. Kusoma theology sio kusoma neno. Kusoma theology sio kusoma neno. Nimesoma theology ila usome neno, neno la Mungu, Biblia yake. Unasoma, unaomba, Roho atakuelewesha vizuri na itakufinyanga. Ikiwa hivyo, tutapata namna ya kuchagua viongozi wa chini. Mimi nafikiri Papa Mela na Brother Shukrani, Pastor Shukrani, kanisa lirudi. Kanisa kama halitarudi kuomba, kusoma neno, tukiendelea kwa mfumo huu wa kupiga kura, tutaacha kupiga kura, tunaanza kupigana mangumi, tunaacha kupigana mangumi, tunaanza kupigana masase. Sasa ndio tutakwenda. Nimeona kanisa moja la Lutheran Tanzania kwetu Dar es Salaam. Kama mmefuata kwenye mitandao, ili sio jambo la kuficha kwa sababu tumeliona mtandaoni, ndio maana tunaliongea hadharani. Hii sio la siri la ndani. Mchungaji mmoja tu kuandikiwa barua kama ya nini na nini, kanisa Wakristo wote wakagoma, sasa kufanya maandamano. Sasa hilo hivi mtu aliye na Roho Mtakatifu Anaweza kufanya maandamano, kuandamana mchungaji? Hapana. Pale ndo uone kwamba ni makanisa yapo, lakini ni makapi. Mchungaji aliye na Roho Mtakatifu, je, anaweza akasukuma watu waandamane? Hapana. Yeye ndio uone hayo hayo makapi. Mimi nilifikiri wakati wanaandamana, mchungaji anayeandamana ndo atakuja na yeye awe wa kwanza kukataza watu kwa sauti yake, lakini yeye ndio uone makapi, makapi na wachungaji makapi, wa Kristo makapi. Ndo hayo madhara ya wachungaji wa kuwekwa, hawana roho na wanaowaweka hawana roho, yaani kitu watu mnaenda makapi.
Na ndio maana mwalimu, watumishi kama hao Biblia inawaita kwamba ni watumishi wa mishahara. Yaani mtu ambaye yeye ametengenezwa, amechukua utumishi ni kama ajira. Na ndio madhara makubwa sana ya mtu kuchaguliwa bila kuitwa na Mwenyezi Mungu. Ni madhara makubwa sana, kwa sababu utajikuta kwamba kuliko kuwa kiroho unakuwa kimwili. Yaani unajikuta kuliko kuomba wewe unakuwa ni mchungaji, lakini si kwamba utashika Biblia yako ni hadi Jumapili tu siku ya kanisa. Na hakuna hatari kubwa sa muunganiko wa kanisa na serikali. Na ndio maana Daniel na Ufunuo vinatuonyesha mambo mengi sana, hatari kubwa sana. Kwa maana ajenda kubwa ambayo ipo sasa hivi ya serikali ni kuunganisha kanisa na serikali. Na ndio maana utajikuta mambo yote ambayo serikali inalalisha huko, kanisa nalo wanakwenda kuviweka. Unapo kwenye makanisa, watu wanafikia hatua. Mimi niliwahi kuingia kwenye kikao kimoja ambacho watu wanapiga kura ndoa jinsia moja. Mchungaji wa kanisa ambaye anavaa kolorome kama hii, anasema kule mbele, anaanza kuchakanua Biblia tofauti kule ambao ulivyo. Alafu anasema kwamba hivi ni vizuri sisi turuhusu hao watu, kwa sababu Mungu ni upendo, Mungu anapenda kila mtu na Mungu habagui. Kama Mungu habagui, watu kama hao tunawakaribisha kanisani kwetu, nao pia waweze kuunganishwa kama watu wengine. Ilipofika hatua kupiga kura, ni watu watatu pekee ndio ambao walisema hapana, lakini wengine wote kanisa nzima ilikuwa ndio, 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 ndio. Jaribu kufikiria hatari hiyo. Yaani mtu huyo amejiita kwamba ni mchungaji, lakini mchungaji ambaye hajaitwa na Mungu. Yaani mchungaji ambaye ameitwa kwa kupigiwa kura, na mambo yake yote yale hayatendana kiroho, yatendana kimwili. Na ndio maana pale ambapo niliposoma mwanzoni pale Matendo ya Mitume 1:24-26, ndio maana hatusikia habari za Matias kwenye Biblia, kwa sababu hakuwa na ajenda za kufanya, hakuwa na kazi za kufanya. Alichaguliwa tu tupige tu kura pu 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 pu, okay. Alafu akawa ni mtume. Nini ambacho kinafuata baada ya utume? Hakuna. Yaani hakuna kazi ambayo Mungu amemuitia. Amechaguliwa tu na wanafunzi na habari zake zikaishia hapo hapo kwenye Matendo ya Mitume, hatumsikii tena sehemu nyingine yote ile. Ndio madhara ya kuchagua watu kwa kura. Yaani watu wanachaguliwa lakini hawana maono, hawana vision. Yaani unajikuta mtu uko kwenye position yako lakini au create chochote kile, au mwelekeo wa kanisa haubadiliki, uko pale pale vile. Yaani wewe ni mtu ambaye uko hapo lakini haujaitwa.
Yes, asante, nimefurahi na michango yenu. Unajua hawa watu ambao hawajaitwa, ambao hawajachaguliwa na Roho, wana matatizo. Watu wenye wanapita kwa kura, baadhi yao wamegundulika alipoambiwa kwamba mwenzako mwingine ameteuliwa, amechaguliwa na wengine kama ulivyochaguliwa. Kwa hiyo kwenye nyumba hii ya umisheni, nyumba ya kanisa, unatakiwa uhame ili umwachie rafiki yako. Maandiko yanasema hapo kwamba Matias habari zake hazikuandikiwa sababu zilikuwa mbaya zaidi. Na hawa wachungaji wakati wanaambiwa watoke kwenye nyumba ya umisheni, kuna mmoja mpaka akakata miti ya miembe yote aliyopanda yote, akata anakata. Unaona? Unaona?
Hiyo ngoja ngoja, hiyo miti aliyokata ni miti ile ambayo kwa sababu makanisani huwa watu wanazoea kupanda panda miti pembezoni mwa kanisa, miti kama ile ama ile miti Miti ya matunda.
Ehe, yani wakati unafika unapewa kwamba kaa hapa kwenye umisheni. Sasa akaona vema apande parachichi, miembe na vingine. Sasa yeye aliposikia habari kwamba kateuliwa mwingine, kapigiwa kura mwingine, eti mimi sawa, nitawaonesheni habari sasa hapa. Sasa unaona kama pepo ndio iliongoza achaguliwe, mpaka mwisho wake ndo huu, ndo mwisho wa watu wenye mapepo ndo huu, mpaka unafyeka, chukua mapanga, kata miti yote, siachi mti hapa. Wewe ni mtu wa shetani. Ulipochaguliwa ulichaguliwa na watu. Kwa hiyo Mungu angekuchagua kipindi kile usingelifanya haya yote. Unaona? Kwa hiyo kuna madhara ya kuchaguliwa na watu ni mengi sana, madhara ya kuchaguliwa na watu.
Kwanza ngoja niongezee hapo. Ngoja kwanza niongezee hapo. Mtu yeyote ambaye alitawala si kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu, alitawala kwa mapenzi yake yeye mwenyewe na mambo yake mengine, si Roho Mtakatifu. Kila anapotoka kwenye utawala mtu huyo huwa anahuzunika sana. Lakini mtu ambaye yeye alikuwa anatawala kwa nguvu za Roho Mtakatifu na anatawala kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hata akitoka huwa anasema, Bwana wewe ndiye uliyenipa, na wewe umeona mwingine achukue kijiti. Yeye anachukulia wengine wachukue kijiti. Ila sasa hivi kwa sababu ya hiyo aibu, tumeona watu wanastaafishwa, eti unastaafu. Kazi ya Mungu unastaafu. Lakini sasa hivi hizo taratibu za binadamu za kujiwekea tu, kwa sababu marais wa nchi wanasema miaka fulani unastaafu, ukienda makanisani na wewe miaka fulani unastaafu. Kwa hiyo asimtumikie Mungu tena.
Unakuwa mchungaji mstaafu au mwinjilisti mstaafu.
Yeah. Pastor Shukrani, unasema nini kwa kumalizia mada?
Kwa kumalizia, mimi tu ni waombe wa Kristo wenzangu, wachungaji wenzangu, turudi katika hali ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Tusiwe kanisani kwenye ushabiki, kwa maana mambo mengi sana ambayo tunakuwa kuyashuhudia, ile ushabiki ni ule mkumbo. Yaani unakuta mtu unafikia hatua kuchagua mtu kwa sababu tu ya ushabiki bila kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu inasemaje ndani yako. Kwa hiyo Biblia ipo kama mwongozo wetu. Roho Mtakatifu ambayo tumeachiwa sisi kama Kristo ndio kiongozi wetu mkubwa. Tumuache Roho Mtakatifu anene ndani ya nafsi zetu ili atuchagulie kiongozi aliye bora na sio bora kiongozi. Asante.
Shukrani sana Mr. Make, una la kuongeza hapo kabla hatujafunga?
Yaani la mwisho tu ni kwamba tuongozwe na Roho, tusiongozwe na kura za watu. Asante.
Ukiongozwa na watu, watu ndo watakupeleka. Na ukiongozwa na Mungu mpaka kwanza Mungu, ukiongozwa na Mungu, Mungu amekuweka. Kabla ya siku kufika atakuaga kwamba mtawaze fulani abaki pa nafasi yako. Lakini haya mengine haya ni kelele tupu. Asante sana wachangiaji wa mada ya leo. Chekecho lako limechekecha ni jinsi gani tuwapate viongozi wanaofaa kwa kuongoza kanisa. Ni hiyo ambayo umesikia tumechekecha kwa leo. Tunatumai kwamba utaenda kusikia michango na hatujakataza kutuma maoni yako, maana namba iko pale, tukusikie na wewe ukiwa na swali tutakukaribisha.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Hii ni Dot Connect, the Mind Shapers. Asanteni.
Asante.